Hello, hello guys. Hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in. Thank you so much for even subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. And if you know that this is your first time to come across my videos, kindly consider subscribing. Ndio tuweze kwenda safari moja na ndio anytime I upload a video, you'll be able to be notified and you'll be able to come and watch or even listen to what I'll be saying, guys. Sasa watu wangu, mambo ni lazima tufuatilie ndio tuweze kujua what happened mpaka Senior Dave akaweza kufika Lamu ama alipitishiwa wapi na ni nini alifanyiwa. And so guys, bado we are collecting the data sababu saa hii yule jamaa mwenye aliweza kusafirisha Dem to Lamu anaongea, anasema that walimpitishia kwa hii mto iko hapa. Kunasemekana hii mto ndio wanaletanga watu, wanamaliza watu kwa hii mto, then wanaenda kutupa mtu River Yala. So ni lazima walete mtu kwa hii mto, wamalizie mtu hapa, then waende wamtupe kwa River Yala. Hapo inakuacha na question mark. Unajiuliza, je, ni kwa nini waletwe katika hii mto? Hii mto inaweza kuwa iko na nini? Je, inaweza kuwa kuna madhabahu iko hapa imepandwa ya vivo that ni lazima damu ikuwe inamwagikia hapa, then mwende mtupe mtu kwa River Yala. Hapo kuna maswali mengi mengi sana, sababu jamaa amesema yeye before asafirishe Senior Dave to Lamu na huyu jamaa anaitwa Raf to place inaitwa Pate, alikuwa amewaleta hapa kwanza, na after aliwaleta hapa, so that means yeye alikuwa anajua wanakuja kumaliziwa hapa. Then after wali realize that au watu wanajulikana na wanafuatiliwa sana, chenye kilikuwa kifanyike hakikufanyika. So the target ilikuwa wamalize Senior Dave na Raf wawatupe River Yala. That was the target. Lakini Mungu akakataa sababu ya ile maombi watu wanaomba. That why guys I'm said msiache kuomba. Hiyo maombi inasaidia pakubwa sana. Hata kama utatamka tu neno moja, hata kama utaambia tu Mungu protect Senior Dave, it's enough. So that means ile plan ilikuwa planned, ilikuwa kuwamaliza na kwenda kuwatupa River Yala. Hapa ni lazima ikuwe kuna kitu inafanyangwa, kuna damu inaitishangwa kwa aka kamto hapa, labda aka kamto kametengenezwa. Sahizi kumesemekana Senior ako Lamu, yes, na Raf ako place inaitwa Pate. Huyu jamaa anasema yeye ni mmoja wa timu ya Bravo ambayo anasema yeye ni brother yake Bravo, but we don't know kama ni brother yake Bravo because we are not sure, sababu anasema that akijulikana ama hao wakijulikana kuwa wako na yeye, Bravo atajua na atakuja pale. Kumbe jamaa ako na microchip kwa mkono, ndio inaweza kutrakiwa kwenye wako. Kumbe hawa watu wanapewa uniform kama security. Hata labda guys tunasema askari ni wambaya, lakini sio askari. Kumbe hawa watu wote, wale watu wengi tunaona na hizi uniform, they are not the police officers. Ni magaidi wamepewa those uniforms zikae ni kama security yao, ati ukimuona we unaona ni police officer, lakini kumbe ni mwanaume anamangamanga huko nje akitafuta watu wa kukidnap. Na swali langu lenye najiuliza ni hizi uniform before, kama ungepatikana na uniform ya police officer na ukuwe you are not a police officer, ulikuwa unafungwa. Nikakumbuka kuna trouser zilikuwa zimetoka, zilikuwa zinaitwa jeshi. Hizo trouser kama ungepatwa nazo during that time ulikuwa umefungwa. Lakini siku hizi imekuwa wanavaa zile uniform, yaani wako na uhuru wa kuvaa zile uniform na kuingia kwa kichaka kufanya uhalifu na hakuna mtu mwenye anawauliza. Ni kama hii kundi ni kubwa sana, ni kama ni Kenya mzima iko under Bravo.
Just like the way Bravo said that Kenya is a very small village. So he knew what he meant. Sababu kila gaidi, kila mtu mwenye ako kwa kichaka akishikwa ni Bravo. Kila mtu mwenye ako kwa kichaka akishikwa ni Bravo. Saizi kumesemekana kuna OCS na kuna DCI mwenye aliweza kuungana na hawa wakaweza kusafirisha Senior Dave na kusafirisha Raf. Guys, ni kumbaya. I think these days ukipatana na mtu yoyote ako na uniform ya police officers, guys, unafaa ukimbie, unafaa utoroke, sababu unaweza fikiria ni usalama wako, lakini kumbe ni kifo chako. Mambo inaendelea kuwa mangumu, but tuna believe that Senior Dave anapatikana, hata Raf atapatikana. Gaidi iko na microchip ndio waweze kutrackiwa. Na mtu unaua, we unachukua mtu unamfanyia unyama, unaua yule mtu, lakini wewe ukishikwa uko pale kusema nisameheni, msiniue. Ukigongwa kidogo tu hivi unapiga nduru sababu ya ile uchungu unasikia, lakini huwezi fikiria yule mtu mwenye ulifanyia chenye ulimfanyia. Hmm? Yule mtu mwenye ulifanyia ile umbaya ulifanyia, ye alikuwa anasikia aje? Yule mtu ulipiga siku 2 siku 3 akamwaga damu, huyo mtu alisikia aje? So hii ni gaidi hata haifai kusamehewa. Huyu ni gaidi mwenye hata hafai kukuwa ati you are thinking tumuachilie ama tumfanye nini. If kama yeye ndiye anafanya hiyo kazi, if kama Senior Dave alipitia mikononi mwake, it is so painful. Na hizo picha zenye wanaonyeshana hapo kuonyesha that walifanya Senior Dave kitu mbaya sana, which is so painful. Hmm? Which is so painful. Na mtu wako hapo anasema asamehewe, anasamehewa nini? Mnaniumiza, unaumia nini? In fact, isipokuwa ni venye kumesemekana ndiye atawasaidia kwenda kupata Raf. Huyu ningesema hawa watu hata sidhani, nafikiria wanafaa kuwa wanakatwa ndio mtu aishi kwa uchungu. Huyo mtu akatwe mguu, huyo mtu akatwe kama ni mkono moja, akatwe hiyo sikio, aachwe na ile uchungu yenye ataishi nayo milele, sababu I think akiuliwa atasahau hiyo uchungu haraka. So for me I think that is the hiyo ndio ile kitu anafaa kufanyiwa, aishi na hiyo uchungu milele, akuwe anaambia watu wake ama watu wao, ulikatwa mguu ukifanya nini? Mkono moja, sikio moja, jicho moja, mtomboe. Sasa aishi hivyo, sababu it is so painful. Watu kama hawa wakuwa wako kwa kichaka na mtu kama Bravo, mtu anaonekana ni kama ako na akili, lakini kumbe ana kumbe ni shetani mwenyewe ameangushwa duniani kuangaisha watu. It is so painful, guys, it is so painful. But tuzidi kuomba, tusiache kuomba, tukijua that Mungu yupo. Mungu yupo na siku moja, siku moja itafika yenye Mungu ataangusha Bravo. Acha hivyo anaitwa jina yenye inaonekana ni kama ni jina kubwa, lakini halina maana. Siku yake itafika, sekunde moja tu, Mungu atamuangusha. Na akumbuke kuwa David aliangusha Goliath using just a stone. So guys, tuzidi kuomba, tuzidi kuwaombea guys. Even I'm lacking ones to say. Nawapenda sana. We meet to the next video. Bye.